Ukitaja wasanii ambao wamefanikiwa kuteka soko la muziki Afrika Mashariki kwa sasa, hautoacha kumtaja Marioo. Marioo ni msanii wa muziki wa Bongo Fleva ambaye alitoka miaka 4 iliyopita na ngoma yake ya kwanza ilikuwa na kwenda kwa jina la Da Kugumu, ikiwa ni official song kutoka kwake ambayo mpaka sasa ina zaidi ya watazamaji milioni 2,900,000. Yes, miaka 4 ya Marioo kwenye soko la muziki Tanzania ameweza kufikisha zaidi ya watazamaji milioni 100 kwenye mtandao wa YouTube. Yani hii ni jumla ya views wote ambao amewapata kupitia content mbalimbali ambazo amezipakia kupitia akaunti yake hiyo ya YouTube. Marioo mpaka sasa kupitia akaunti yake ya YouTube amepandisha video 60, na nikutajie tu videos ambazo zimepata watazamaji wengi zaidi katika akaunti hiyo ya Marioo. Ngoma ya Mi Amor akiwa amemshirikisha Jovial kutoka nchini Kenya ndio wimbo ambao umetazamwa zaidi kwenye akaunti hiyo ya YouTube ya Marioo, ikiwa na zaidi ya jumla ya views milioni 13. Yes, na ngoma ya pili ambayo imetazamwa zaidi ni Inatosha ikiwa na zaidi ya views milioni 11. Lakini sio hapo tu, Marioo anaendelea kuweka rekodi yake. Mama Amina ina zaidi ya views milioni 9,900,000 kwenye mtandao huo wa YouTube. Lakini pia ngoma ambayo inafuata inakwenda kwa jina la Raha ikiwa na zaidi ya views milioni 7,200,000. Ngoma ambayo inafuata nyingine tena ni ngoma inayokwenda kwa jina la Bia Tam ikiwa na zaidi ya views milioni 5,600,000, na ngoma inayofuata ni Naogopa ina zaidi ya views milioni 5,200,000 ikiwa ni ndani ya mwezi mmoja tu since aiachie. So Marioo ameingia katika orodha ya wasanii ambao wamefikisha idadi ya watazamaji milioni 100 kwenye mtandao wa YouTube. Marioo anastahili pongezi kubwa sana. Ukiangalia ametoka kipindi ambacho kuna ushindani mkubwa sana wa muziki, lakini alikuja na ladha yake na watu wakampokea, na kweli muziki wake mpaka sasa umekonga nyoyo za watu wengi sana, kuanzia watoto mpaka vijana wa makamo mpaka wazee pia, kutokana na mashairi yake ambayo amekuwa akiyaimba. Niambie wewe comment yako kutokana na kile ambacho Marioo anakifanya sasa. Unamuona wapi baada ya miaka 4 kwenye game ya muziki hii ambayo ameweza kusustain mpaka sasa? Drop comment yako hapa chini, lakini pia usiache kutufuatilia kupitia YouTube, Instagram na Facebook. Tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia usiache kufuatilia kupitia website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmedia.co.tz. Bye bye.